الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Je, kusomea nyumba kwa maneno ya Allah kisha ukachinja, je ni shiriki? Kwanza hakuna dua ya namna hii ya kusomea nyumba kisha kuchinja. Hakuna dua ya namna hii, bali tunafahamu kwenye miji yetu kuna kuchinja ambapo asili ni shirki. Ile mtu akishajenga nyumba yake, nazungumza kwa yanayofahamika katika mji wetu Kilimanjaro huku, sijajua mikoa mingine. Mtu akishajenga nyumba akiwa kwenye msingi wanachinja pale, na siku akishamaliza kujenga pia kabla ya kuingia wanachinja. Hii haifai, mazindiko yale ya kichawi ya kishirikina, yale ni mazindiko ya kishirikina. Ama nyumba inakingwa kwa al-adhkar wal adhiya na dua. Jenga nyumba yako kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na unapomaliza kujenga nyumba yako ukiingia, soma adhkar na ikinge nyumba yako kusoma Qur'ani ndani yake. Mtume sallallahu anasema inna shaytana la yadkhulu baytan tuqra'u fihi suratul Baqara, shaytani haingii nyumba inayosomwa suratul Baqara, haingii nyumba inayosomwa suratul Baqara. Anasema je, kwenda kutembelea makaburini wanawake na kumwombea dua maiti, yani kufanya dua ya mkusanyiko kisha watu wakaomba dua, inafaa? Jambo la kwenda wanawake makaburini amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo kuna maneno ya ahlul ilmi katika hilo, lakini wengi katika wanachuoni wanaona haifai kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewalani Allah wanawake wenye kufanya ziara makaburini. Kwa wajiepushe jambo hilo. Kuna khilafu katika hilo pia, lakini aula ni kujiepusha na jambo hilo. Na kuomba dua ya maiti, yani kufanya dua ya mkusanyiko. Dua ni ibada, dua ni ibada tulishasema, sio? Na miongoni mwa masharti ya ibada ni masharti mawili makubwa: ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah, na pia almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhakikisha ibada unayoifanya unafanya kwa ajili ya Allah na unafanya kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumwombea dua maiti inafaa, kumwombea dua maiti sio kumwombea dua tu, na kumtolea sadaka pia inafaa. Katoa sadaka ukamwomba Allah ajalie thawabu hizi zimfikie maiti wako, imani mzazi wako ni ndugu yako. Anasema yani kufanya dua ya mkusanyiko hili alifai, halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ikifika muda fulani wakitaka kumkumbuka maiti fulani, Mtume sallam alifiwa, kina baba zake wadogo kina Hamza na ndugu zake kina Jaafar walikufa, Mtume sallam yuko hai. Hakuna siku aliwakusanya hao, akalikusanya masahaba akasema leo tunamuombea dua Hamza, leo tunamuombea dua Jaafar. Hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali alikuwa akiwaombea dua tu kawaida. Kwa hiyo hakuna ili jambo la kukusanyika kisha kulisha watu chakula. Ni aula utaratibu ambao nakushauri ufanyike, ufanye utaratibu huu. Hichi chakula kusanya ukalishe maskini, alafu jalia ni sadaka kwa ajili ya Allah kwa maiti wako. Umeelewana eh? Kusanya hicho chakula chako, kuna majirani zako au kuna sehemu watoto yatima au nini, nenda kalishe maskini, sadaka lillahi, kwa ajili ya maiti wako. Yeye utakuwa umepatia sunna. Ama kuwakusanya watu wakaja wanakula kisha wanaomba dua zile za pamoja, wanakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akufundisha jambo hilo, akuelekeza. Na Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah mna kiigizo chema. Kwa hiyo ni vizuri kulazimiana na yale aliyoyafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika dua zinazosomwa zinasomwa dua zingine ambazo hazikuthibiti nyingi kweli kweli, nyingi sana. Ni matukio ambayo tumeyahudhuria na tumeyashuhudia mikusanyiko kama hiyo. Kwa hiyo ni aula kalazimiana na yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam, Allah ndo mjuzi zaidi.
Hapa kuna swali kutoka kwa wafuatiliaji live. Anauliza yeye kuhusiana na kutumia vitu kama vile magadi au chumvi kama ni kinga ya uchawi, ima katika biashara Ama sehemu zingine, yani anakusudia akawa ametumia hii magadi akaweka kama sijui ni chini ya meza yake katika zile sehemu ambazo yeye anafanya business zake. Je, ile jambo la faa ama la? Muulizaji anauliza hivyo. Barakallahu fik.
Iliyothibiti ni adhkar, sio kuweka magadi wala chumvi. Iliyothibiti ni mambo ya adhkari, mambo ya sihir, mambo ya sihir, mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, kama mambo ya kijini na kishayatini. Kuna moja ya njia mbili za kujitibu: ima ujitibu kwa adhkari za kisheria au ujitibu kishayatini, njia za kishirikina. Kwa hiyo iliyothibiti sio kuweka magadi wala kuweka chumvi. Adhkari, kusoma adhkari na kumwomba Allah ilinde biashara yako. Allah anakulindia jambo biashara yako. Allah anakulindia biashara yako bila ya kuweka magadi, kwa sababu sasa magadi yana nguvu gani? Yani hawezi kuzuia uchawi. Magadi hayana nguvu yoyote ya kuzuia uchawi wala jini. Mwenye kuweza kukuzuia wewe na jambo hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah ndo anaweza kukulinda wewe na wachawi, Allah anaweza kukulinda wewe na majini, Allah anaweza kukulinda kila shari. Kwa hiyo iliyo sawa ni afate muongozo tu, lakini sio kutumia hivyo vitu, kwa sababu hiyo haina tofauti na mtu akaweka mvuje. Kuna wengine anaweka mvuje, kimzizi cha mvuje, wengine wanaweka kihirizi, kuna wengine pia wanavaa mabangili. Kuna mabangili fulani ya shaba hivi, mnajua mahirizi yani. Wengi madereva wanapenda kuyavaa vaa sana mabangili ya hirizi ya shaba, hata umpe ya dhahabu avui ile tulele. Haifai, haifai. Zile ni hirizi, tamaim. Mtume sallam anasema man allaka tamimatan faqad ashraka. Mwenye kutundika matamima hizo matamaim amefanya shirki. Kwa hiyo ni kujiepusha na mambo hayo. Jazakumullah.
هذه الحياة الدنيا.